Kuondoka kama free agent ni 2028, si ndio bwana? Maana yake bado ni mchezaji wa klabu yetu ya Young Africans. 2027, 27, 26, 25.
25.
Kwa hiyo ni 27 maana yake. Tafsiri yake sasa hivi ana mkataba. Kama ana mkataba, maana yake ni kwamba klabu yote inamhitaji Mzize inakuja kwanza kubisha hodi kwenye klabu yetu. Ukitaka kujua athari za mawinga kwenye mpira, anasimama mtu anaitambulisha kwamba nimepokea ofa ya mchezaji na nimeshazungumza maslahi ya mchezaji, tumetuma kwa klabu. Hili jambo ni jambo la hovyo, ni jambo ambalo linaonyesha mtu kukosa weledi na pengine kutokujua taratibu za football. Huwezi kuja public mtu unamsimamia mchezaji ukasema kwamba umepokea ofa na unaituma hiyo ofa kwa klabu. Haijawahi kutokea hilo jambo. Sasa ni unawaweka kwenye matatizo hiyo klabu ambayo unasema umezungumza nayo. Kitaratibu ofa inaanzia kwa klabu, ukisharidhika nayo tunaruhusu hiyo klabu ikazungumza na mchezaji. Kwa hiyo ofa nyingi zinazokuja kwenye klabu zetu tunazungumza na wachezaji kuwashauri maeneo wanatakiwa waende, kuangalia maslahi yao, ligi wanaokwenda na timu pia kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji kama Mzize bado discussion za ofa yake zinaendelea kwa sababu ziko nyingi zinaendelea, na endapo kama itatokea kuna ofa itakubaliwa, basi tutakuja kuwajuza, lakini as we speak right now Clement Mzize ni mchezaji wa Young Africans mwenye mkataba wa miaka 2. Finish.
Ali Kamwe, anayemsimamia Mzize ndio huyo huyo anayehusishwa kwamba alimsimamia Fei Toto, lakini pia na Fiston Kalala Mayele.
Na Fiston.
Mimi kama msemaji wa Young Africans Sports Club simjui anayemsimamia Clement Mzize, kwa sababu ili club, nisikilize ndugu yangu, ili club imtambue agent, lazima agent awe na leseni ya FIFA, amesajiliwa kufanya hiyo kazi ya uwakala.
Dada Jasmine.
Sasa unayemsema wewe, sijawahi kuona taarifa yake kwamba ana leseni ya FIFA ya kuwa agent. Kwa hiyo nikimzungumzia winga hapa kwenye mazungumzo yangu nitakuwa naikosea heshima taasisi yangu. Mimi nawazungumzia maagent, top agent ambao wanafanya biashara hizi na wamesajiliwa na FIFA. Kazi ya kuzungumzia mawinga tumwachie Friji Bovu. Hupo ndugu yangu? Atawazungumzia hao mawinga.
Mpo tayari kumwachia Clement Mzize?
Tuko tayari kumwachia mchezaji yoyote endapo klabu itajiridhisha kwamba kwa maslahi pande zote mbili ni wakati sahihi kumwachia mchezaji, lakini pia ofa sahihi ikija kwenye meza yetu. Sisi kama klabu, na hii nafikiri nyie iendelee kuwapa somo ndugu zangu waandishi wa habari. Yako mambo yametokea hapa, mnayachambua juu juu, mnaacha kwenye kiini cha tatizo lilipo. Kwa mara ya kwanza mmeshuhudia mtu anayejitambulisha ni msimamizi wa mchezaji hajui thamani halisi ya mchezaji wake. Yaani mimi ningekuwa sehemu ya kumshauri Clement Mzize kwenye masuala yake ya mpira, watu wa aina hii sio watu sahihi wa kuwa nao. Mtu ambaye anasema thamani yako wewe ni ndogo kuliko fulani, ni bora wewe uuzwe kwa hela hii, ni mtu ambaye hajui exactly namna gani anaweza akaongeza value ya mchezaji wake. Duniani kote, ndugu zanguni, mnaweza mkasikia mchezaji amesajiliwa kutoka Ujerumani amepata timu kwenye ligi kuu ya England, si ndio? Alafu mnasikia jioni huyo mchezaji amekodiwa private jet kutoka Ujerumani kuja England kwa ajili ya kusaini mkataba. Mnafikiri hakuna ndege za public za Munich kuja London? Yaani Emirates haitoki Munich kuja London, zipo nyingi, lakini kwa sababu kuna kitu kinaitwa thamani, ndio maana player anakodiwa private jet aende. Sasa hiyo kazi ya thamani kwenye mpira wetu watu waanze kuelewa. Ndio maana nasema tungekuwa na maagent ambao wamesajiliwa wangekuwa wako vizuri kwenye kujenga thamani za wachezaji wao. Yaani si club tusingepata shida kwa mchezaji ambaye ana miaka 20 na ngapi, 21, mchezaji ambaye ni ameperform vizuri last season, mchezaji ambaye ana status ya national team player, anaanza kwenye kikosi cha kwanza, mchezaji ambaye hana rekodi yoyote ya majeruhi, unawezaje kumrate kwenye value ndogo? Haiwezekani. Leo hii Mzize akiuzwa kwa mfano kwenye kiasi cha dola 500,000, maana yake inakwenda kureflect mpaka maslahi binafsi. Kama klabu inatoa dola 500,000 kwa Mzize, maana yake hiyo klabu ikienda kwenye personal agreement za mchezaji haziwezi kampandishia thamani. Lakini Mzize angekuwa rated labda let's say USD milioni 1, USD milioni 2, USD milioni 3, hiyo klabu inaofika hiyo dili ikienda kuzungumza maslahi binafsi ya mchezaji itajua inaanzia pakubwa, ndio value inapotengenezwa. Hata tungekuwa na mawakala na sio mawinga, tungeusaidia mpira, tungesaidia pia wachezaji. Shida kubwa ni hawa mawinga ambao wameingia kwenye football, wanafanya kazi tu ya udalali kwa ajili ya kujinufaisha wao na wanaudanganya. Sisi nikwambieni kitu, Tulipitia situation hii kwa Fiston Kalala Mayele, tukapitia situation hii kwa Faisal Salum. Baada ya mwaka wake tukajifunza kwamba sisi huyu mtu anafanya makusudi kutu provoke public ili atupeleke kwenye direction yake, tuanze kujibishana, alafu yeye anufaike. Hivi kwa mfano unazungumza mkataba wa mchezaji, unaanza kusema serikali iingilie kati. Serikali iingilie kati vipi? Na hii ni contract ambayo mchezaji alisaini, hukushirikishwa wakati anasaini.
Alishirikishwa.
Yaani serikali inaingilia kati vipi? Iache kuingilia kati maendeleo ya nchi yetu kwenye barabara. Serikali iache kuingilia kati masuala ya kuleta kipato cha wananchi kipande. Serikali ije ingilie kati contract. Na nyinyi waandishi mmekuwa mkimuentertain huyu mtu, mngekuwa mnamhoji kwa maswali. Hivi niwaambieni kitu leo, kama itatokea mmoja wenu hawakutana naye, mwambieni mwenyekiti wa wasemaji Ali Shaaban Kamwe yuko tayari kufanya discussion na wewe kwa dakika 30. Akitoboa hiyo discussion, mje mnipige makofi nyie wote. Yako maswali yangu manne mpaka nitamuuliza mpaka matano. Akiweza kuyajibu, mje mnipige makofi wote. Sisi tunadili na football inavyotaka iendeshwe. Hatudili na football ya mihemko. Hatudili na kutafuta sympathy. Mambo ni ya kimkataba. Group T umeenda kwenye media unahojiwa. Magoli ulifunga wewe. Group T umeenda kwenye media unaanza kulialia. Ndio nakwambia ongezeko la mawinga kwenye football ndio linatupelekea shida yote hii. Sisi kama taasisi safari hii hatutoe kiki yoyote, yeye ajilize, alie, azunguke, amwage machozi, afanye anavyofanya, ila hata sikia taasisi yetu na sisi tukaita media tukaanza kumjibu mwisho wa siku vijana hawana adabu. Sasa hivi tumemwacha aendelee. Mwambieni yule winga kwamba Yanga imekwambia endelea, kaza mwendo, piga maneno, alafu wao wanapiga vitendo. Mwisho wa siku tutaona ukweli uko wapi na nini kitashinda kwenye hili.
Ali, tumemshuhudia, tumemsikia afisa habari wa klabu ya Simba akitamba kusema kwamba yeye ndio anaweza kuingia kwenye mambo ya CAF.
Ali
Haya, mwingine huyu. Huyu shekhe anauliza swali, kwa swali. Timu ya Simba iko wapi sasa?
Misri,
Ngoja usiingilie. Timu ya Simba iko wapi? Iko Misri. Msemaji wa Simba yuko wapi?
Kwa hapa
Ndio mawinga wengine hao. Hao ndio mawinga wengine. Yaani timu inakuwaje Misri, wewe huko Mbagala, alafu kuto unaripoti habari za hiyo timu. Vitu vingine mtumie na nyie logic ya kawaida. Na mnaenda kumhoji timu inaendeleaje kule, ameiona wapi? Mimi kesho nasafiri kutoka hapa naelekea Rwanda na timu yangu. Na kwenda kuripoti mambo ya timu yangu nikiwa Rwanda.
Rwanda.
Sasa shekhe, usilete maswali, maana hata kwenye usemaji kuna mawinga pia wameingia na ndio wanatusumbua. Swali la mwisho kama